Karibu tena mtazamaji, unatazama makala Elewa Sheria ambapo kila siku ya Jumanne tunajielimisha kuhusu masuala ya sheria. Leo tunajielimisha kuhusu kesi ambayo inatarajiwa kuanza kesho katika mahakama ya Milimani ikiongozwa na majaji wa mahakama ya upeo. Mwalimu anatuelimisha kuhusu misamiati kabla ya kuzamia hoja zile tisa. Mwalimu, tumesikia wale majaji wakiamuru kwamba Jumanne kutakuwa na rejoinder. Hiyo ni nini rejoinder? Kisha tukasikia kwamba kuna waangalizi ambao wametambuliwa kama jury. Tunajua kuna majaji, kisha tumesikia my lord, my lady. Haswa hii misamiati inamaanisha nini? Kisha utatuelekeza kuhusu misamiati mengine ambayo huenda ikajitokeza katika kesi hii.
Asante. Kwa sababu ya muda, wacha tuanzie na salamu za koti. Salamu za koti, kila wakili atasema my lady. Kama ni wale akina dada ni my lady, wale majaji wa kiume wanaitwa my lords. Pili, mawakili wako pale wote wanaitwa counsel. Wote wale majina wanaloitwa ni macounsel. Alafu kuna majaji kutoka nje za nchi za nje wako pale, wale wanaitwa eminent juris, wale ambao ni watu wa juu kabisa katika sheria wanaitwa eminent juris. Tukitoka pale katika zile salamu, tutaangalia mambo ambayo kidogo yatatokea na msamiati utakayotokea. Kwanza utasikia majina kama ule ambaye anaitwa yale ambayo yanaitwa prima facie, ya kwamba mimi nimeweza kuonyesha kuna kesi ya ku nullify hii election, ushahidi wangu unatosha, ndio inaitwa prima facie. Pili, watu wataanza kusema haya mambo yalitatuliwa na yakaisha. Utasikia jina linaitwa res judicata, kwamba sisi haya mambo tulimaliza kitambo, ndio inaitwa res judicata. Habeas corpus halitakuwa pale, sababu habeas corpus linapatikana iwapo mtu amepotea na hapatikani alipo, unaenda kwenye mahakama ya criminal kuuliza ule mtu haweze kupatikana pale. Kwa hivyo nitawacha zile ambazo ziko pale. Per curiam ile ni kwa koti, ile koti ndio inaitwa per curiam. Tusonge mbele, tuangalie kitu kinaitwa corpus juris. Corpus juris ni kwamba ni ile sheria unayoitegemea. Unategemea sheria ya Kimarekani, unategemea sheria ya Kilatini, unategemea sheria ya taifa fulani. Alafu utasikia majina kama ad valorem, ya kwamba zile ni gharama fulani, hazitasikiza pale sababu value ya vitu haitakuwa pale. Kuna jina utasikia linaitwa ejusdem generis, kwamba they are of the same ejusdem generis, they are of the same caliber. In parte delicato ni kwamba zote ni equal fault, wote ni sawa, makosa yale yanafanana pale. Alafu kuna in toto, completely, bila tena jambo lolote, ni mwisho, mambo yamekamilika pale. Alafu kuna ipse dixit, yeye anasema kwamba wewe ndio ulisema haya mambo, usiruke sasa, wewe ndio ulisema yale mambo. Mwisho kuna quid pro quo, inasema kwamba something for something, wewe nipe hili, mimi nitakupa kale. Kwa hivyo niko pale. Kuna kitu kinachoitwa res ipsa loquitur, ya kwamba mambo yenyewe yanajisemea, hatuhitaji tena Omari atufunze. Tukiangalia hivi, hii ni miwani tunaijua, kwa hivyo don't waste our time. Certiorari haitapatikana pale, sababu zile ni amri za mahakama kuleta document katika mahakama ndogo kuzileta pale. Alafu kuna ile inaitwa struck out. Wengi wamesikia struck out, na ule ushahidi ile affidavit ya wale commissioner nne ilikatwa, kwamba kama hauna katika affidavit yako haikubaliani na sheria, haileti chochote cha maana, itatolewa katika record. Ndio inasema it has been struck out, imechinjwa nje ya yale yanayoendelea.
Mm.
Ab initio ni mpaka mwisho, tutaendelea hivyo mpaka mwisho.
Mm.
Nafikiri tukimalizia hapo, twende kwenye kesi.
Naam.
Ni nini hasa kesho watu wanataka kujua? Kesi ya kesho Itakuwa inaangalia nini?
Naam, na rejoinder mwalimu, rejoinder ni nini? Vile ambavyo tumesikia Jumanne kutakuwa na rejoinder.
Rejoinder, kuna ule petition ataongea, ule aliyeshtakiwa William Ruto atajibu, kisha ule petitioner atapewa nafasi ya kuelezea na kupiga vita yale majibu ya William Ruto ama ule ambaye anaitwa IEBC. Ile ni right ya yule aliyeshtaki, sababu yeye kesi yake amesema William Ruto atapiga teke, lazima huyu apewe nafasi aweze kupanguza panguza na kusema kwamba mimi nilikuwa namaanisha hivi. Ndio inaitwa rejoinder, na wamepewa nafasi. Rejoinder inapewa kwa wale wanaoshtaki kesi.
Asante sana mwalimu. Tuangazie zile hoja tisa kwa sababu wale majaji wameamuru kwamba kutakuwa na hoja tisa ambazo zitakuwa zikiangaziwa katika kesi hii. Hoja ya kwanza ni matumizi ya teknolojia. Hebu tuelekeze haswa ni vigezo gani ambavyo vimezingatiwa au haswa hoja hizi tisa zinamaanisha nini? Zimewekwa katika vigezo gani katika kesi hii bila kuzamia sana kile ambacho hatustahili kukifanya kama wanahabari.
Mahakama itakuwa inaangalia ile teknolojia iliyotumiwa. Ni teknolojia inayojulikana, ni teknolojia iliyofuata sheria, ni teknolojia iliyofanya kazi na ilifanya kulingana na sheria. Kwa hivyo kama ile teknolojia haikuwa ni teknolojia ya kuweza kuwa verified, kuthibitishwa ama kuwa certified ya kwamba ilifanya kazi vizuri, basi ile amri ni moja. Kama teknolojia iliharibika, huenda koti ikatupilia mbali ushindi, ama kama teknolojia ilifanya kulingana na sheria zilizowekwa, basi ile teknolojia ile tik, swala la kwanza litapita. Twende kwenye swala la pili.
Swala la pili ni iwapo fomu 34A zilihitilafiwa wakati wa kupeperusha matokeo kutoka vituoni hadi katika makao makuu pale Bomas.
Ni swala finyu kidogo kwamba ile form 34A iliyohesabiwa pale Nyamira polling station 1, wakati ilihesabiwa ilitangazwa, na ilipotangazwa ikasemekana kwamba huyu ana kura 3, kisha ikapeperushwa. Je, ile fomu iliyotangazwa pale ndiyo iliyopeperushwa ama ni fomu zingine? Omari alikuwa njiani pale Nakuru amesimama na kofia amejificha anazipeperusha. Hilo ndio swala la pili.
Naam. Swali la tatu linaoana na lile la pili kwa sababu wanasema ni iwapo zile fomu 34A zilizokuwa katika vituo, zilizokabidhiwa maajenti na zilizowasilishwa Bomas zilikuwa zinafanana au kulikuwa na tofauti.
Hapa kuna tofauti. Kuna fomu zilizopewa agent, kuna fomu iliyoandikwa watu wakatangaziwa ikapeperushwa. Sheria inasema kwamba ile fomu moja lazima iwekwe nje ya mlango, iwekwe pale for the public, agent apewe kopi yake. Kwa hivyo ile fomu ya agent lazima ilinganishwe na fomu iliyopeperushwa na fomu iliyofika Nairobi. Kwa hivyo agent fomu zao lazima ziwekwe pale. Ndiposa wanauliza, je, ule agent wa Mwaure, wa Wajackoyah, wa Raila Odinga, wa William Ruto, ile agent, ile fomu ako nayo ni sawia na zile fomu ziko pale? Kwa hivyo agent ndio kitu muhimu hapa, fomu ya agent.
Haya, tuende katika hoja ya nne ambayo inahusiana na kuahirishwa kwa chaguzi. Unakumbuka kwamba kuna chaguzi zilizoandaliwa jana, ugavana, ubunge, MCA katika maeneo 8. Wanauliza endapo kuahirishwa kwa chaguzi hizi kulihitilafiana, kuliathiri idadi ya waliojitokeza kupiga kura na hivyo kuathiri kura walizopata Raila Odinga na Martha Karua.
Hili swala ni moja kwamba Raila Odinga anasema kwamba kule kusimamisha kura za maeneo fulani za governors wawili na ma MP ziliathiri kura zake za urais. Itakuwa ni jukumu lake kuonyesha vipi Zubeda ambaye ni registered voter kule Mombasa aliyepiga kura watu watano hakurudi kupiga kura jana, kuliathiri vipi? Kwa Hivyo ni burden kwa yule anayesema kwamba mimi watu kwa sababu ya kusimamisha kura zile watu hawakuja. Kwa hivyo wanataka kujua ni watu wangapi hawakupiga kura jana ama hawakupiga siku ile tarehe 9 kwa sababu gavana hakuwa kwenye ballot.
Haya, la tano linahusiana na kura pia. Kama kulikuwa na tofauti zisizoelezeka katika kura zilizopigwa katika nafasi ya urais na zile nyadhifa nyingine ambazo zilikuwa zikiwaniwa. Endapo kulikuwa na tofauti ya idadi ya kura zilizopigiwa nyadhifa hizi na idadi ya kura zilizopigiwa nafasi ya urais.
Swala hili ni rahisi. MCA alipata kura 10. MCA, wale MCA wote wakipigiwa kura zote walifikisha 100. Wale ambao ni members of parliament walipigiwa wote wakafikisha kura 100. Wale magavana wote waliopigiwa kura kule Nyamira walipata kura 100. Rais alipata kule 10,000. Swala hili ndio linaulizwa, je, mtu akiingia kwenye polling center anapewa kura 6, hutoki na kura hata moja. Hata kama unanichukia mimi rais nagombea kiti cha urais, hutatoka na ile kura, utoke nje. Hili swali lilikuwa pia katika Raila tu. Hizi kura za rais ziko nyingi na zingine ziko chache, hebu tueleze zilitokea vipi? Hilo ndilo swali mahakama inataka kusikia kesho.
Haya, katika hoja ya sita, iwapo IEBC ilihesabu, kuthibitisha na kutangaza matokeo kwa mujibu wa kipengee 138 cha katiba.
Ili swala ni kwamba baada ya kura kupeperushwa, lazima zile kura wale returning officers wakuje Bomas zikuwe verified. Je, IEBC ilifanya kule kukagua kitu kinachoitwa kupiga msasa na kupiga hesabu kuangalia kama zile forms zinaoana, verification ilifanyika. Kumbuka kuna swali pale, kuna constituency 27, kuna utata. Je, kulikuwa verification na declaration? Kwa hivyo mahakama inataka kujua, je, ile verification, ile uhakiki ulifanyika kisheria?
Naam. Haya, tuende katika hoja ya saba ambayo itaibuka iwapo rais mteule aliyetangazwa alipata 51% ya ziada ya kura.
Kipengele cha katiba kinasema kwamba ili uwe rais, utangazwe rais, lazima upate 51%. Kwa hivyo wale mapetitiona watakuwa wanasema William Ruto hakupata kura 51. William Ruto atakuwa onyesha, na IEBC watakuwa wanaonyesha idadi zao kwamba William Ruto alipata 51% zaidi. Kwa hivyo ni majukumu ya wanaosema hakupata 50% waonyeshe ushahidi wao, na wale wanaosema alipata waonyeshe. Alafu hesabu mahakama itosheke kwamba hesabu ya mmoja, aidha ule mshtaki ama anayejibu, hesabu gani iko sahihi. Basi William Ruto alipata ama hakupata. Kama hakupata, basi ule mahakama inajua nini itafanya.
Haya, hoja ya nane ni iwapo kulikuwa na makosa makubwa kiasi kwamba yaliathiri matokeo ya kura ya urais.
Hili ndilo swala zito katika zote, ya kwamba kuna tumakosa makosa tudogo, lakini yale makosa yaliathiri kubadilisha the will of the people. Hapa ndio sababu muhimu kesi inaweza shindwa ama ishindiki. Lazima uonyeshe kwamba Omari kuvaa kofia kuja kwenye ile polling station iliathiri vipi matokeo ya mwisho. Ni hatia Omari kuja pale na ile branded t-shirt ambayo ndugu yangu Steve Mogaka alikuwa anatembea nayo, tuingie pale polling station. Swali mahakama inakuuliza, ndio nasema huyu jamaa aliingia ndani amevaa kofia. Je, tuonyeshe hilo kosa kama liliathiri matokeo ya kura ya urais kwa kiwango kikubwa ambacho kama ile kofia angeitoa Huyu William Ruto hangepata 50 plus 1. Kama vile alivyovalia Raila Odinga angepata 70 plus 1. Hapa ndio kizungumkuti, Zubeda,
Na la mwisho ni kuhusu maelekezo mengine ambayo mahakama itatoa kuhusu hoja ambazo zitaibuka. Hilo linamaanisha ni kwa sekunde chache, kwa sababu muda ndio huu na umetupa kisogo.
hivi kwamba mahakama ina nguvu za kusema kulingana na yale yametokea, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mahakama imejipa nguvu kwamba sisi tunaweza toana maelezo zaidi ama mwelekezo mwingine kuliko mielekezo tuliyosema.
Asante mwalimu, asante sana. Natumai sasa wanafunzi wetu wameelewa kila kilichofanyika leo na kinachotarajiwa katika kesi hii, na bila shaka tutazidi kukueleza katika vipindi vijavyo kuambatana na maswala ambayo yataibuka katika kesi itakayoanza rasmi kesho. Tunakuombea afueni ya haraka mwalimu. Muda usiokuwa mrefu Mary Atwoli ataingia studioni na taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kutazama Elewa Sheria. Jina langu ni Zubeida Koome na kusihi uendelee kutazama KTN News.